Lakini wale wa Lindi mjini kabisa hivi hamwajui, maana wakati mwingine nao sasa walioko Chumo kule wamesomea vile, lakini watafuteni wale wa Lindi mjini. Tafuteni ile orodha ile ya waliosoma pale Lindi pale. Ambaye wewe umesoma, wewe umesoma, wewe umesoma, umesoma hapa, undeni kamati yenu. Tafuteni kwa ajili ya shule yenu imeungua. Na mimi hakika inaweza kutusaidia tukafika mahali fulani. Lakini shule hii si ya serikali eti au sio? Sasa na nyinyi kwenye serikali mnajivuaje mkaigeuza shule ibaki kwa ya harambee tu? Waziri TAMISEMI upo bwana. This is a government school. Basi wakati wote tu mmeiacha tu iwe efforts ya hii wala hii sio sekondari ya kata. Na sekondari ya kata ile wamejenga wenyewe wananchi. This is a government secondary school, maana purely ni government secondary school. Sasa basi inapungua government secondary school. Na nyie basi toeni na nyie sasa, Mzee wa TAMISEMI, na jitutumueni. Tutumueni na nyinyi toeni mchango wenu. Mimi naamini kabisa kwamba na nyinyi mkisema bwana, we are going to budget for this school, its reconstruction, its rehabilitation, something significant is going to happen. Maana hao ndio wadau waliopo. Wadau ni wengi. Mdau wa kwanza serikali mwenye shule yake. Na lazima aonekane. Mdau wa pili ni wananchi tu. Wananchi wote ambao sisi tuna watoto wetu wanasoma pale, au hata kama wengine hatuna watoto wa kusoma pale, lakini ndugu zetu wana watoto.